Langu naitwa Sheikh Ibrahim Bombo. Mimi nitoe na mimi maoni yangu. Kwa upande wa uchukuzi wa anga, sera zetu ambazo zinafanya manunuzi kama wizara ilivyojipambanua, wananunua ndege, wanatengeneza viwanja vya ndege, wananunua magari ya serikali, wananunua vichwa vya treni na kutengeneza SGR, zile njia za kupita zile treni za mwendo kasi. Kwa upande wa ndege, changamoto kubwa iliyopo, kuna kipindi ndege zilinunuliwa sana, lakini nani wa kuipanda hiyo ndege? Ukiangalia ile nauli inayochajiwa kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya, Mbeya Dar es Salaam, kwa sisi watu wa kawaida wa Tanzania ni ngumu sana kuweza kupanda zile ndege. Kwa hiyo huwa tunazipungia tu mkono angani kwamba bye bye. Sasa sera ya uchukuzi, sisi ndio wa kuchukuliwa. Nilikuwa naomba nauli za ndege, kwa sababu ndege tunazo, tumenunua kwa kukatwa kodi zetu, na Rais wa awamu ya tano alifanya kazi kubwa kuzileta hizi ndege, na Rais wa awamu ya sita amezisimamia kwa umakini sana, lakini nani anayepanda? Nauli ni kubwa sana. Hebu tuwekewe sasa nauli ambayo ni fixed, kwamba kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kwa usafiri wa ndege ni shilingi 70,000. Uone tutakavyokuwa wajanja. Maana saa hizi yote tunakuwa washamba. Yaani ukiiona ndege unaiogopa. Ni watu maalum wanapanda, mawaziri, makatibu wakuu, watu wa wizara kama hivyo mlivyokaa. Wanapanda nyinyi tu. Haiwezekani. Haiwezekani kitu. Tuna hamu ya kupita angani. Kule angani hakuna trafiki atakayetusimamisha. Angani kule hakuna cross zebra, hakuna mambo mengi huko angani hakuna, na wanafika kwa haraka wanaofika kwa ndege. Sisi tunaosota huku barabarani masaa 14 ndio unafika Dar es Salaam. Yule waliopita angani ameshamaliza na amerudi, wewe bado unaendelea kusugua tu lami. Kwa hiyo nauli, kama nyinyi wachukuzi, nauli iwe fair. Kuna kipindi fulani usafiri wa anga, kuna baadhi ya mashirika ya nje yalikuwa yakifanya kazi hapa, nauli ilikuwa very cheap. Nilishawahi kwenda Dar es Salaam kwa shilingi 75,000, lakini kwa hizi za kwetu imekuwa changamoto. Sijapanda tena toka kipindi mpaka leo. Sasa ushamba huu, wizara naomba mtusaidie katika hilo. Kupanda ndege sio anasa. Kupanda ndege kwa dunia tulionayo ndio utaratibu wa kawaida, tukimbizane na muda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.